Washambulie.
Haman Kamariki, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, kampeni za uchaguzi mdogo eneo bunge la Ol Kalou zimeendelea kushika kasi ikiwa zimesalia saa ya chini ama chini ya saa 24 kabla ya kufungua rasmi. Viongozi kutoka upande wa upinzani wameitaka serikali kupitia idara zake kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika kwa njia huru na ya haki, wakikashifu matamshi ya maafisa wa polisi wasiokuwa na sare kama wahuni. Wakati huo huo, pia tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC pamoja na idara ya polisi zimetakiwa kutoegemea upande wote. Ken Gichuhi anaarifu zaidi.
Huku ikisalia chini ya saa 24 kabla ya kipindi cha kampeni kutamatika rasmi, wawaniaji 9 katika uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge cha Ol Kalou wameendelea kuuza sera zao kwa wapiga kura. Viongozi walishiriki ibada katika makanisa mbalimbali Jumapili, ambapo wito wa amani ulitolewa na viongozi wa dini.
This seed of peace is going to respect democratic choice of the people of Ol Kalou. This seed of peace will say no to weaponization of our young people.
Hakuna fujo, hakuna vita, usalama utakuwa. Usiogope, jitokezeni kwa wingi kabisa, tukapate kuchagua yule mtu ambaye unayempenda.
Seneta wa Nyandarua John Methu akipigia debe mwaniaji wa chama cha DCP Douglas Kamau amemtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha usalama wa kutosha, akituhumu serikali kwa matumizi ya maafisa wa polisi wasio na sare kwa shughuli za uhuni.
Watu ambao tunashindana na hao wameona kura imeshindikana, sasa wanasema hiyo siku ya kura wanataka kuja kuharibu amani ili watu wa Ol Kalou waogope. Mimi nataka niseme na nimwambie Inspector General of Police, kikatiba wewe ndio umepatiwa jukumu ya kuhakikisha umelinda sisi wote. Sisi hatujui kwa sababu gani itakuwa kwa by election hii ndogo hivi watu askari wengi wanatumwa hapa na plain clothes. Kama mtu ni askari avae uniform ndio nijue yeye ni askari, lakini mtu kama amevaa plain clothes na amejifunika uso na ako na bunduki, nitajuaje huyo mtu ni askari? Mimi nitajua huyo mtu labda ni muhuni ama ni goon.
Mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia aliyepigwa faini kwa matamshi yake hivi karibuni amekashifu tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC akiitaka kujukumika kikamilifu na bila kuegemea upande wowote.
Wakati Moses Kuria anasema watu 200 wataletwa hapa, wakati Mheshimiwa Gikaria anatangaza pia ataleta watu kutoka Kaptembwa na wengine. IEBC ndio inafaa kusimama, sio mimi Wanjiku Muhia. Ni IEBC inafaa kusimama na kusema if you are not registered voter in Ol Kalou, you shall not vote. Lakini the selective justice that we have seen, nikisema hivyo wananisummon.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi akipigia debe mwaniaji wa chama cha People's Renaissance Movement Timothy Kariuki amewataka wakazi kudumisha amani bila kutumika na wanasiasa.
Elections is not a condemnation for violence. It is a choice. Na baada ya election tutakuwa na mbunge na maisha itaendelea. You do not need to fight your neighbor because hata kama mimi naambiwa ati unapigana ndio Timothy aingie kwa bunge, nitakwambia just leave it. You don't need to fight your neighbor.
Usemi huo ukiungwa mkono na mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau aliyempigia debe mwaniaji wa chama cha UDA Samuel Muchina.
Na mimi ombi langu ni moja tu, tuwe na imani na tuwe na amani, tuwe na peace tukifanya haya yote ambayo tunayafanya, kwa sababu yataisha, yataisha on 16th, 17th tunaachwa kama Ol Kalou.
Ken Gichuhi, KTN.
Naam, tusalie.